Tumefanya jambo la kikatiba, tumefungua tawi la hapa Mbinga katika hali ambayo hakuna anayeweza akaamini. Umati ulikuwa mkubwa kuliko vile tulivyotarajia. Watu wameitikia mwito na wameitikia mapokezi ya makombe yao, nasema kwa sababu wao wamehangaika kuyatafuta makombe mwaka mzima, na leo katika hali ambayo wameyaona live, kwa hakika wamefurahi, na sisi wenyewe ambao tumeleta hivyo vitu tumefurahi. Kuwepo kwa wanachama, kuwepo kwa mashabiki katika Simba ni jambo kama nilivyosema la kikatiba, na tutaendelea kuhamasisha watu wengi zaidi wapate kadi za ushabiki, wasiishie ushabiki wa kukaa nyumbani bila ya kuwa na kitambulisho maalum. Ushabiki uandamane na uwepo wa kadi ya ushabiki. Unataka nini zaidi ya furaha? Furaha iko Simba.
Kwa kweli leo mimi nina furaha sana kutoka moyoni kwamba tulichokipigania miaka mingi tumekipata. Simba nguvu moja. Nina furaha sana, sina mengi ya kusema. Wao wametangulia, sisi ndio mabingwa.
Nashukuru viongozi wa kitaifa, ndugu Hamisi Kisiwa, kukubali ombi letu kuja kufungua tawi letu. Kwa hiyo tuna furaha sana na tumeshukuru sana, na tena nawapongeza mashabiki wote wa Mbinga kwa kujitokeza kwa wingi kwa michango yao. Simba nguvu moja. Sasa kuwa tu ushabiki au kufungua tawi bila kuwa na wanachama bado hujakamilika kuwa we mwana Simba. Kwa hiyo nawaomba tu mashabiki wote wa Mbinga wajitokeze hapa kujiandikisha katika upatikanaji wa kadi ili wawe wanachama halali, waweze kulipia michango yao ya mwaka kuisaidia Simba uendeshaji wa timu.
Nawahamasisha wanawake wenzangu, Simba mbele, nyuma mwiko. Wajitahidi kwa hali na mali, wajitoe, waje katika tawi letu la Mbinga, wachukue kadi ya wanachama, wawe mashabiki wa kudumu.
Tumekwenda kufanya tukio la kihistoria kwa faida ya Wanambinga, na leo Wanambinga wameitika na viongozi wa kitaifa wamefika, wenyewe wameshuhudia. Tumefanya mambo mazito sana. Kufika leo peke yake haitoshi, kama alivyosema mwenyekiti, tuhakikishe kila mmoja anakuwa mwanachama wa Simba ili tuhakikishe tunaweza kuunga klabu yetu iweze kwenda kufanya mambo makubwa kama yale ambayo leo tumeyaonyesha. Tumefanya matendo ya huruma, lakini tumezindua tawi, lakini tumeshuhudia makombe matatu ambayo wenzetu wameteseka. Kombe la kwanza ambalo lile Mzee Mpili aling'oka meno kule Kigoma, lakini sisi leo tumelishuhudia liko Mbinga. Kombe la pili ambalo lile alituma Mzee Manara akaenda akaogelea kule Zanzibar akalikosa, ambalo leo liko Mbinga. Lakini kombe la tatu ambalo lile kwa miaka 4 mfululizo wameteseka ndugu zetu wale wa upinzani, lakini leo watu wameshuhudia kwa macho yao, wamekuja liko Mbinga. Ni jambo la furaha. Sisi tunawapongeza sana watu ambao wametusapoti. Kiupekee tunampongeza mlezi wetu Bwana Ovans kwa kutudhamini na kuhakikisha shughuli hii imefanyika kwa stage ya kiwango cha juu sana.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.